Kwa wale ambao nimekosea nikiingia kwa bunge, naomba msamaha. Kwanza naomba msamaha kwa ile kitu imefanyika kwa bunge. Wale ambao nimekosea, naomba msamaha. Najua mwanadamu ndiye anakosea na anarudi anaomba msamaha. Kwa hivyo kwa wale ambao nimekwaza hapa kwa bunge, nimerudi chini yenu, nimeomba msamaha. Na pia kwa wale ambao wamenikwaza, mimi nimewasamea. Mimi sina shida na mtu yoyote kwa hii bunge.
Samia Ruto.
Haya. Nataka niseme hivi kwa maombi ya Wednesday. Sisi tuko na maombi pale na hatutaki vurugu yoyote. Kwa hivyo sisi kama wananchi tujitokeze, twende tusikize maombi itakuwa namna gani, then tukitoka hapo turudi kwa manyumba, kwa sababu bado Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ako na mikutano. Na nataka pia nishukuru kwa wale ambao wamejitolea kusupport Azimio. Tutakuwa na rally Kakamega Saturday. Rally ya Kakamega itakuwa rally ambayo ya kueleza wananchi, kwa sababu saa hii mtu akikuja hapa kudharau Raila, pengine kwa familia yao hakuna mtu anaweza toka hata kama mtoto wa Raila, pengine kwa jamii yao mzima hakuna mtu anaweza patikana, ama kijiji yao yote hakuna mtu anaweza patikana kama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga apewa heshima yake. Raila Amolo Odinga ni kiongozi. Hii mkutano tuko hapa nao leo hii ni kwa niaba ya Raila Amolo Odinga. Katiba ambayo tuko nayo saa hii Raila ndiye alileta. Ruto alipinga hii katiba. Saa hii ndio hii anataka kuipindua. Na mimi nataka niambie watu wa UDA, State House tukitaka kwenda tutaenda. Power iko kwa wananchi. Ruto pia yeye ameandikwa kazi na wananchi. Na wananchi hawakuandika Ruto kazi, waliandika Raila Amolo Odinga kazi. Ruto akaiba na Chebukati. Wananchi wote kutoka Kisii, wakati tulikuwa Kisii, tulitoka Keroka tukitembea mpaka Stadium. Nataka niseme ya kwamba Raila Amolo Odinga mchakato ambaye ameanzisha.